Upendo au neno love linaundwa na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni commitment, intimacy pamoja na passion. Mtu akikwambia ninakupenda, tunatazamia awe na commitment, awe na passion, lakini pia awe na intimacy. Sasa nataka nikuelezee hivi vitu vitatu ili uweze kuvifahamu vizuri. Tunapozungumzia commitment, tunamaanisha mtu anakuamini, anakuwa na wewe hasa katika ule wakati mgumu. Hiyo ndiyo commitment. Lakini tunapozungumzia intimacy, huyu mtu anayesema anakupenda ana mawasiliano na wewe kila wakati, lakini pia anakuelezea hisia zake, anatoa muda, lakini yuko karibu na wewe kila wakati. Na tunapozungumzia passion, tunazungumzia matendo ya nje. Je, anavutiwa na wewe? Lakini pia passion inahusisha matendo ya nje ya mwili, kwa mfano kisses, hugging, touching, na mara nyingi haya yanakuja kwa haraka na yanapotea haraka pia. Sasa hapa kuna kielelezo katika kitabu hiki ninachokitumia kinachoitwa Single and Gifted. Single and Gifted ni kitabu cha pekee sana kwa ajili ya vijana na kwa wanandoa, ili uweze kutambua ya kwamba una hivyo vitu vyote vitatu ambavyo ndivyo upendo ulio kamili, ambao tunaita ni consummate love au complete love. Kuna baadhi ya watu wanamisi kimojawapo katika mahusiano walionayo, au kwa watu wanaowatazamia, aidha ni kuwachumbia. Inawezekana huyo unayetazamia kumchumbia unavutwa zaidi na vitu viwili, lakini unamisi kimoja. Sasa tazama, natamani ni kwanza nikusimulie kuhusiana na hizi triangle unazoziona. Triangle moja ambayo inaundwa na vitu vikubwa vitatu ambao ndio upendo kamili, commitment, passion pamoja na intimacy. Sasa unapokuwa umepungukiwa kitu kimojawapo, ina maana kuna aina ya upendo inayoelekezwa kwa aina ya kitu ulichomiss. Kwa mfano romantic love. Romantic love ina maana hapa kuna intimacy na kuna passion. Romantic love yenyewe ina miss commitment. Ina maana mtu ametoa muda wako, amevutiwa na wewe, lakini hajajitoa kikamilifu kuwa pamoja na wewe. Kwa ni vitu vya nje vinavyomvutia na anakuwa na miss commitment. Infatuous love yenyewe kunakuwa na commitment na passion, lakini kunakuwa na hakuna intimacy. Mtu anavutiwa na wewe ndiyo, amejitoa kikamilifu kuwa na wewe, lakini bado hatoi muda kwa ajili ya kusikiliza hisia zako au kujali mahitaji unayomwambia. Haya, compassionate love kunakuwa na commitment na intimacy, lakini hakuna passion. Sasa tunapozungumzia compassionate ina maana mtu amejitoa kwa ajili yako, anakuwa na wewe katika kila hali, lakini bado havutiwi na wewe, ile physical attraction inakuwa haipo. Haya, katika triangle yetu ina maana tunaenda kuangalia sasa katika uhusiano mtu anakuwa na kitu kimoja tu. Mfano, unapokuwa na intimacy pekee katika mahusiano, hiyo ni liking, na maana wewe unapenda, una kitu kimoja tu intimacy, yani umejitoa kuwa karibu na huyo mtu, lakini hauna passion yoyote wala hauna commitment. Lakini infatuation, hapa kunakuwa na passion, ni physical attraction tu ndio inayokuvuta, na hiyo inaitwa ni infatuation au msisimko. Na unapokuwa na commitment pekee, hiyo inaitwa ni empty love. Na maana wewe hauna passion, lakini pia hauna intimacy, umebakiwa kuwa na commitment, umejitoa tu, lakini Hakuna chochote unachokifanya. Sasa ili uweze kuwa na upendo kamili, inakupasa vitu vyote vitatu uweze kuwa navyo: commitment, passion pamoja na intimacy. Mpenzi wangu mtazamaji, ninajua kuna kitu umekipata hapa. Sasa kazi yako ni unaopaswa kufanya wewe, angalia unamisi kitu gani katika mahusiano ulionayo. Ikiwa una mpenzi, una mtu unatamani kumchumbia, je, utakapokubaliana naye hivi vitu vyote vitatu utakuwa navyo kwake? Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, like, ushare na ucomment ili uendelee kubarikiwa na mambo mazuri yanayokuja kutoka Soma Vitabu TV.